Utajiri mkubwa wa habari hii leo. Mimi ni Samson Charles. Ni huko Kenya. Shirikisho la wanasheria wanawake nchini Kenya limelaani visa vya mauaji dhidi ya wanawake nchini humo. Kulingana na shirika hilo, jumla ya wanawake 30 wamepoteza maisha wakiwa mikononi mwa wapenzi wao wa karibu. Hiyo ni tangu mwanzoni mwa mwaka huu, lakini hakuna aliyekamatwa. Mwanahabari wetu Dennis Chisaka akiwa Nairobi na habari hiyo.
Mwenyekiti wa shirikisho la wanasheria wanawake nchini Kenya, FIDA, Christine Kungu, amesema swala hilo linazidi kuongezeka huku akimtaka rais kutangaza mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa. FIDA pia imetoa ilani ya siku 30 kwa kurugenzi za upelelezi wa makosa ya jinai na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuwakamata washukiwa au wahamasishe wanawake kufanya maandamano.
The murders of at least 6 women whose bodies were dumped in Kware, Embakasi, shocking the entire country as well as the world. The main suspect in these horrific murders, Collins Jumaisi, escaped from Gigiri police station, and to date, his whereabouts are unknown.
FIDA imekashifu kile ilichotaja kuwa kutotilia maanani kesi za mauaji dhidi ya wanawake. Kulingana na FIDA, jumla ya wanawake 30 wamepoteza maisha katika mikono ya wapenzi wa karibu mwaka huu, lakini hakuna haki iliyopatikana kwa waathiriwa.
Should there be no action within the next 30 days, we will consider other options, including mobilizing a nationwide picketing of women to demand our right to safety and justice. We cannot allow femicide to become a normalized part of our society. Enough is enough.
Wanawake hao wamekuwa wakihutubia wanahabari kufuatia matukio ya hivi karibuni ya mauaji ya wanawake, huku wakitaka bunge na mahakama kuangazia swala hili la dhulma dhidi ya wanawake. Wametolea mfano mauaji ya hivi majuzi ya wanawake, akiwemo mtawa wa kanisa Katoliki mwenye umri wa miaka 23 ambaye mwili wake ulipatikana wiki jana, pamoja na visa vingine vingi vinavyoendelea kuripotiwa. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Chisaka akihitimisha habari za Afrika Mashariki. Muda mchache sana ujao tunakuja kuendelea hapa na EATV saa 1. Naam, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Georgia imesema hii leo kwamba